Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukiwa tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'ani tukufu, aya kwanza ya juzu ya 10 aya 41 ya Surat Al-Anfal, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema: wa'lamu annama ghanimtum min shay'in, jueni nyinyi Waislamu kwamba kipato chochote mtakachokuwa mkipata, fa inna lillahi khumsahu, ni haki ya Mwenyezi Mungu 1/5 ya mali hiyo. Kama mmepata mali 10,000, basi 2,000 ni mali ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba mali hiyo inaingizwa katika mfuko maalum wa kutumiwa katika maslahi ya jamii ya Waislamu, mbali ya wale wapiganaji au watu wengine waliotajwa hapo mbele. Fa inna lillahi khumsa, hakika ya mali hizo mlizozipata katika vita za kupigana na makafiri, mkawashinda mkazipata mali zao, zigawiwe mara tano, fungu moja ni haki ya Mwenyezi Mungu. Walirasuli, na kisha vile vile ni haki ya mjumbe wake Mwenyezi Mungu. Walidhil qurba, pia vile vile ni haki ya walio karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, jamaa zake wa karibu. Waliyatama, na mayatima, walmasakini, na maskini, wa bin sabili, na wasafiri. Hiyo ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu na ndio mpango wa matumizi ya mali ya ngawira iliyopatikana katika vita vya Waislamu na makafiri. In kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, wama anzalna ala abdina, na ikiwa nyinyi mmeamini kwa kitabu tulichokiteremsha kwa mja wetu Muhammad, yaumal furqan, siku ya upambanuzi, yaumal taqal jama'an, siku yaliyopambana makundi mawili, kundi la Waislamu na la makafiri, wakatupata ushindi Waislamu juu ya makafiri. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Idh antum bil udwati dunya, kumbukeni pale nyinyi mlipokuwa upande wa karibu na Makka. Wa hum bil udwati alquswa, na wako katika upande wa mbali. Warakbu asfala minkum, na msafara wa mali uko chini yenu. Walau tawaadtum, na kama mliagana, lakhtalaftum fil mi'ad, mngalitengua miadi. Walakin liyaqdi Allahu amran kana mafula, lakini ameamua hivyo Mwenyezi Mungu iendelee moja kwa moja mapambano mpaka kufikia mwisho, ili liweze kutendeka lile ambalo alilikushaliamua litendeke. Liyahalika man halaka, ili angamie watakaoangamia, ambayinati, wakauacha uongofu wa Mwenyezi Mungu. Wa yahya man hayya, na ahuike mwenye kuhuika, ambayinati, kufuata uongofu wa Mwenyezi Mungu. Wa inna Allaha lasamiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu na mjuzi. Idh yurikumullahu fi manamika, kumbuka Muhammad pale alipokuonyesha Mwenyezi Mungu usingizini mwako, qalilan, mkawaona wakafiri wachache. Walau arakahum kathiran, na kama angelikuonyesheni kwamba ni makafiri ni wengi, la fashiltum, mngalifanya woga. Wala tanaza'tum fil amr, na mngalizozana mngalivutana katika maamuzi. Walakin Allah sallama, lakini Mwenyezi Mungu alilitia njiani suala la mapambano. Innahu, hakika yake Mwenyezi Mungu, alimun bidhati sudur, ni mjuzi wa yale yote yanayotokea na yakazunguka katika mawazo ya waja wake, anawajua vizuri Mwenyezi Mungu alimun bidhati sudur. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaitum, kumbuka pale alipokuonyesheni Mwenyezi Mungu makafiri mlipopambana nao, fi ayunikum qalila, katika macho yenu mkaona makafiri ni wahaba, ni wachache kabisa. Wayuqallilukum fi ayunihim, na pia akakuonyesheni akawaonyesha nyinyi kuwa ni wachache. Nyinyi mkawa mnawaona makafiri ni wachache kuliko nyinyi, na makafiri wakakuwa nini nyinyi ni wachache kuliko wao. Liyaqdi Allahu amran kana mafula, ili alipitishe Mwenyezi Mungu jambo alilokushaliamua litendeke.
Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu tu sio kwingine ndiko yatakorejeshwa maamuzi yote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Allah, idha laqitum fi'atan fathbutu, mtakapopambana na kundi la maadui kuweni imara. Wadhkurullaha, na mkumbuke Mwenyezi Mungu kathira, kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mfuzu. Wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na ujumbe wake. Wala tanaza'u, wala msivutane, msikhtilafiane, fatafshalu, ikawa ni sababu ya kuingiwa na woga. Watadhhaba rihukum, na mkapoteza nguvu zenu. Wasbiru, vumilieni, inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yupo pamoja nao wavumilivu. Wala takunu, wala msije mkawa kalladhina kharaju min diyarihim batara, msiwe kama wale waliotoka majumbani mwao kwa jeuri, batara kwa kibri, kwa furaha ya batara, waria annas, na kujionyesha kwa watu. Hawakutoka na nia ya ikhlas na imani na tawakkuli ya kweli, walijitegemea za ushindi kwa nguvu zao tu na wengi wao. Waria annas wayasuduna an sabilillah, na wakatoka kwa ajili ya kuwazuia watu kuepusha na taa ya Mwenyezi Mungu. Watu hao, wallahu bima ya'maluna muhit, Mwenyezi Mungu yote waliokuwa wakiyafanya watu hao ameyadhibiti. Ameyadhibiti, hayatoki yakiepukana na ujuzi wake, hayatoki yakiepukana na uwezo wake. Wa zayyana lahum shaytanu, kumbuka pale alipowapambia shaytani amalahum, vitendo vyao viovu wakaviona vizuri. Wakala, shaytani huyo akawaambia, la ghaliba lakum al-yawma minan nas, nyinyi nendeni tu, hamna wa kuwashinda nyinyi leo katika watu. Waislamu hawathubutu hata siku moja kukushindani nyinyi. Wa inni jaru lakum, shetani anawaambia na mimi niko pamoja nanyi. Falamma tara'atil fi'atan, lakini alipoonana makundi mawili, kundi la Waislamu na makafiri, nakasala akibaihi, shetani alirudi nyuma. Nakasala akibaihi, alirudi nyuma shetani. Wakala, akasema kuambia makafiri, akasema kuambia makafiri, inni bari'um minkum, jamani nyinyi, mimi siko tena pamoja nanyi. Inni ara ma la tarawuna, ninayo yaona mimi nyinyi hamyaoni. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Wallahu shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Wafasiri wanasema kwamba sheitani aliyaviona vile vikosi vya kimalaika vilivyoletwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwasaidia Waislamu. Kwa hivyo akarudi nyuma haraka, akakimbia, akawacha makafiri wakakumbana na kisago. Idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad, kumbuka Muhammad pale waliposema wanafiki na watu wengine ambao wadhaifu wa imani, wenye ugonjwa ndani ya nyoyo zao, wakasema gharra haula'i dinuhum, eti Waislamu imewakhadaa dini yao. Lakini wapi, sio kweli. Waislamu wamemtegemea Mwenyezi Mungu. Wa man yatawakkal ala Allah, na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha azizun hakim, basi Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hikma. Na kama ni hivyo atawapa ushindi wapenzi wake. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, na kama utaona Muhammad wakati ukiwafisha makafiri malaika wa mauti, wakati wakiwafisha makafiri, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wakiwa wanagonga migongoni kwao kwa virungu, wa wujuha na nyuso zao. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wanagonga kwa virungu kwenye nyuso zao na kwenye migongo yao. Wadhuku adhab alhariq, na huku wakiwaambia onjeni adhabu ya kuungua. Dhalika bima qaddamat aydikum, haya yanayokupata nyinyi ni kufuatana na matendo yaliyotangulizwa na mikono yenu. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na kwamba Mwenyezi Mungu si mwenye kudhulumu waja wake. Tabia zao makafiri hawa wa Maka, tabia zao wanafiki wa Madina, kadaa bi ali Firaun, ni kama tabia ya jamaa zake Firaun.
Walladhina min qablihim, na makafiri wengine waliotangulia kabla yao. Makafiri hao wote makundi matatu hayo, kafaru bi ayati llahi, wa mkufuru Mwenyezi Mungu, wamezikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, akawachukulia hatua Mwenyezi Mungu kwa dhambi zao. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, kwani Mwenyezi Mungu ni mkali, mwenye nguvu, ni mkali wa kuadhibu. Dhalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum, na hiyo ni kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kubadilisha neema alizozineemesha kwa watu fulani, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe waanze kubadilisha kilichokuwa ndani ya nyoyo zao. Wa anna Allaha samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu na mjuzi. Kadabi ali Firaun, tabia zao hawa makafiri na wanafiki ni kama tabia zao na jamaa zake Firaun. Walladhina min qablihim, na makafiri wengine waliotangulia kabla yao. Ni ipi tabia yao? Kadhabu bi ayati rabbihim, wamezikadhibisha aya za Mola wao. Fa ahlaknahum, tukaangamiza bidhunubihim, kwa madhambi yao. Wa gharaqna ala firaun, tukawagharikisha jamaa zake Firaun. Wa kullun kanu zalimin, na wote hawa waliopata kisago na mateso ya Mwenyezi Mungu walikuwa ni madhalimu wa nafsi zao, hakuonewa kabisa. Inna sharra dawab, hakika wanyama wabaya, inda Allah, bila Mwenyezi Mungu, alladhina kafaru, ni wale makafiri, fahum la yu'minun, ambao hawaamini. Aya 56 anasema Mwenyezi Mungu, alladhina ahadta minhum, wale makafiri ambao uliwapa ahadi ya kukaa nanyi katika mji wa Madina kwa amani, thumma yankuduna ahdahum, kisha wakatengua ahadi zao, fi kulli marra, kila mara, wa hum la yattaqun, wakawa hawamchi Mwenyezi Mungu. Fa imma tathqafannahum, basi endapo ukawakuta hao wamekusanyika fil harbi, katika vita, fasharrid bihim man khalfahum, wachochee kwa ajili ya wao wale askari wako walio nyuma yao, la'allahum yadhakkarun, huenda wakakumbuka ubaya wao, huenda wakakumbuka makosa yao. Wa imma takhafanna min qaumin khiyana, na kama utakuja kuogopea kutokana na baadhi ya jamaa zako khiana, kufanya khiana, fa ambidh ilaihim ala sawa, basi tupilie mbali ahadi yao. Inna Allaha la yuhibbul khainin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu makhiana. Wala tahsabanna alladhina kafaru sabaqu, na wasije wakadhani makafiri kwamba wameshinda. Innahum la yu'jizuna, wao hawajashinda kabisa. Wa a'iddu lahum, Mwenyezi Mungu anawahimiza Waislamu popote walipo, wazama za masahaba na baada ya masahaba, kwa kuambia wa a'iddu lahum, jiandaeni nyinyi Waislamu kwa kupambana nao makafiri, mastata'tum, kwa kiasi mwezacho, mwisho wa uwezo wenu, min quwwatin, katika matayarisho ya kijeshi, wa min ribatil khayl, na matayarisho ya mazoezi ya farasi, turhibuna bihi adu Allah, ili muweze kuwatisha kwa maandalizi hayo maadui wa Mwenyezi Mungu, wa aduwakum, na ambao pia ni maadui zenu, wa akharina min dunihim, pia muwatishe wengine waliokuwa sio hao, ambao wako la ta'lamunahum, nyinyi hamwajui, Allahu ya'lamuhum, lakini Mwenyezi Mungu anawajua. Wama tunfiqu, na chochote mtakachokitumia cha mali, min shay'in, katika kipato, fi sabilillahi, katika kuimarisha jeshi la Mwenyezi Mungu, yuwafa ilaikum, italipwa malipo yake kwenu, mtalipwa malipo yake nyinyi, wa antum la tudhlamun, na nyinyi hamtodhulumiwa. Kwa aya hii Mwenyezi Mungu anatuhimiza Waislamu tujiandae kijeshi, tujiandae kiimani, tujiandae kiupendo, tujiandae kimshikamano, ili wakati wote takutokea ukorofi wa maadui wa kikafiri au wanafiki, basi tuna uwezo wa kupambana nao. Hivyo ndio hasa kilichokusudiwa. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa in janahu lisalmi, na ikiwa makafiri wataelekea kutaka sulhu, fajnah laha, basi wakubalie, watawakkala ala Allah, na umtegemee Mwenyezi Mungu.
Usitegemee ahadi zao. Innahu huwas samiul alim, yeye Mwenyezi Mungu ndio msikivu na mjuzi wa hali za viumbe wake. Ni mjuzi wa maendeleo ya wakati huo na ya baadaye na baada ya baadaye. Wa yuridu an yakhda'uka, kama watakusudia kuja kukufanyia khada hao, fa inna hasbaka Allah, basi wewe usishughulike, atakaye kutoshelezea hao ni Mwenyezi Mungu. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minina, kwani yeye ndiye aliyekutia nguvu wewe kwa ushindi wake na kwa kuwafanya waumini kuwa chini yako. Wa alafa baina qulubihim, na akaziunganisha nyoyo zao. Lau anfaqta ma fil ardi jamia, kama ungetumia mali zote zilizoko duniani, ma alafta baina qulubihim, usingeweza kuwapata kuziunganisha nyoyo zao na kuzipatanisha imani zao. Walakin Allah alafa, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema yake na uwezo wake tu amewawezesha waumini, akawaunganisha, akawashikamanisha baina yao, wakawa kitu kimoja, wote wako chini yako wanakupenda kuliko nafsi zao. Innahu azizun hakim, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hikma. Ya ayuhan nabii, ewe mtukufu wa daraja, hasbukallah, atayekutoshelezea wewe ni Mwenyezi Mungu. Wamanittaba'aka minal mu'minin, na wale watakaokufuata wewe katika waumini. Ya ayuhan nabii, ewe mtukufu wa daraja, haridhil mu'minina ala alqital, wahimize, waandae, warekebishe waumini katika mipango ya kivita. In yakun minkum 20 sabirun yaghlibu 200, mpaka wafikirie kuwa na uwezo wa kuwa watu 20 miongoni mwenu wana uwezo wa kupambana na watu 200. Wa yakum minkum mi'atun, waandae, uwafundishe, uwapange mpaka ifikirie kuwa ikiwa wakiwemo katika nyinyi wapiganaji 100, askari 100, ya ghalibu alfan, wawe na uwezo wa kuwashinda alfu minal ladhina kafaru, katika makafiri. Bi annahum qaumun la yafqahun, kwa sababu makafiri ni watu hawafahamu. Al'ana khaffafa Allahu ankum, sasa Mwenyezi Mungu amekupunguzieni uzito. Baada ya Mwenyezi Mungu kuona kwamba Waislamu washakuwa wengi na kuliko ilivyokuwa mwanzo, kawapunguzia uzito na kuambia alima, amejua anna fikum dha'fa, kwamba ndani yenu kuna udhaifu kidogo, pamoja na kwamba mnazidi kuwa wengi Waislamu, lakini kila mnavyokuwa wengi basi na udhaifu unaongezeka. Sasa fa in yakun minkum mia, ikiwa katika nyinyi kutakuwa watu 100 askari wapiganaji wazuri, sabiratun, waliwavumilivu, ya ghalibu 200, basi wawe na uwezo wa kupambana na watu 200. Wa in yakun minkum alfun, ikiwa kutakuwa na watu 1000 katika Waislamu, ya ghalibu alfain, wapambane, wawe na uwezo wa kupambana na watu 2000 biidhnillahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wallahu ma'as sabirin, na Mwenyezi Mungu yupo pamoja nao wavumilivu. Ma kana linabiyina yakuna lahu asra. Na hapa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, bado haujafika wakati wa mtume kufuga mateka. Mkiwashinda makafiri wa uchinjeni tu, msifuge mateka. Ma kana linabii an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardi, afike kuwa na nguvu madhubuti za ushindi wa uhakika katika dunia. Turiduna ardha dunia, mnafuga mateka, mnataka starehe za dunia tu, mapato ya dunia. Wallahu yuridu al-akhirah, wakati Mwenyezi Mungu anataka akhirah. Wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hikma. Laula kitabun min Allah, kama sikuweko kitabu cha Mwenyezi Mungu sabaka kilichotangulia, lamassakum, ingali kufikeni nyinyi, fima akhadhtum, katika ile hatua mlioichukua ya kugawana mateka, ingali kushikeni nyinyi adhabu adhim, adhabu kubwa. Fakulu mimma ghanimtum, sasa basi mateka hao uliokuwa bado hamjafikia nyinyi kuwa na nguvu ya kuwashinda kwa uhakika, wapewe adhabu wanayostahiki, na mali zao zitumieni, mali zao zileni. Fakulu mimma ghanimtum, kuleni katika mali ambazo mmezipata kutoka na wao, halalan tayyiba, hiyo ni halali kwenu tena ladha.
Wattaqullaha, muogopeni tu Mwenyezi Mungu, msipindukie mpaka. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Ya ayuha nabii, ewe mtukufu wa daraja, qul liman fi aydikum, waambie wale walio mikononi mwenu, min al-asra, katika mateka. In ya'lamillahu fi qulubikum khaira, kama Mwenyezi Mungu ataiona katika nyoyo zenu imani, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, Mwenyezi Mungu atakupeni kipato kizuri zaidi kuliko hicho kilichochukuliwa kutoka kwenu baada ya kushindwa vita. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu ni mrehemevu. Wa in yuridu khiyanataka, na kama watakusudia kukufanyia khiana hao, basi si ajabu hilo. Faqad khanu Allah min qablu, wameshatangulia kumfanyia khiana Mwenyezi Mungu hapo mwanzo. Fa amkana minhum, akawadhibiti Mwenyezi Mungu. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Katika aya ya 72 anasema Mwenyezi Mungu, innal ladhina amanu wa hajaru wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, hakika ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu wanapostahili kuaminiwa kwa nguzo sita za imani, wakapigana jihadi, wakahama nchi yao ya Maka, wakapigana jihadi kwa kutumia mali zao na nafsi zao, nguvu za mikono yao, fi sabilillahi, kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Walladhina awaw, na wale waliokimbilia Madina wakamkumbatia Mtume Muhammad sallama, wanasaru, na wakainusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, watu hao baadhi yao ni wapenzi wa kweli wa baadhi. Walladhina amanu, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu wanavyostahili kuaminiwa, walam yuhajiru, lakini hawakujaliwa kuhama Maka, ma lakum min wilayatihim min shay, nyinyi Waislamu hamna upendo wa kupendana nao kwa kitu. Hawa hamna haki ya kupendana nao kwa kitu, waacheni kama walivyo. Hata yuhajiru, mpaka waweze kuhama, wahame hasana wao Maka, wakimbilie Madina. Bila ya hivyo bado hawajakuwa katika jamii yenu. Wa inistansarukum, na wakati watakapokuombeni msaada fi dini, katika dini, fa alaykumun nasr, ni juu yenu kuwasaidia. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, isipokuwa akija kukutakeni msaada juu ya watu ambao baina nyinyi na wao kuna ahadi ya kusaidiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhama Maka na kuhamia Madina na kupata madaraka ya uongozi kamili ya nchi hiyo ya Madina na nchi jirani, alikuwa anafunga ahadi kutokana na baadhi ya makafiri ya kusaidiana kiulinzi na usalama na kipato kimaisha, japokuwa bado hawajaamini. Kwa hivyo baada ya kuamini ikawa tena ni ule udugu wao umezidi kuwa na nguvu tu. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni mashirikiano ya kiusalama na amani ya nchi na nafsi. Sasa makafiri wakaja kuwataka msaada juu ya kupigana na hawa ambao wenye ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Waislamu hawana haki ya kuwapa msaada huo. Walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, kwa sababu makafiri baadhi yao ni wapenzi wa wengine. Illa tafalu, ikiwa hamkufanya hilo la kuheshimiana na kupendana na kupendeleana, takum fitnatun fi ardi wa fasadun kabir. Takun fitnatun, itakuja kuwa fitna kubwa fil ardhi, katika dunia, ikiwa hamkuheshimiana mikataba. Itakuja kutokea fitna kubwa duniani, wa fasadun kabirun, na ufisadi mkubwa. Walladhina amanu wahajaru wajahadu, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu vinavyostahiki, wakahama kwao miji yao ya Maka, wajahadu, wakaungana na jeshi la Kiislamu kapigana fi sabilillah, katika kumpigania dini ya Mwenyezi Mungu. Walladhina awaw, na wale waliokimbilia huko Maka, waliokimbilia huko Madina wakampokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasaru, wakamtetea. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli.
Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, hao watapata msamaha kwa Mwenyezi Mungu, washathibitikiwa na msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu na riziki nzuri. Walladhina amanu, na wale walioamini, min ba'du, baada ya hao wakafuatia kuamini, wahajaru, na wao pia wakahama Maka na miji mingine wakakimbilia Madina, wajahadu, wakapigana jihadi, maakum, pamoja na nyinyi Waislamu, kuipigania dini ya Kiislamu, faulaika minkum, basi hao ndio ndugu zenu, hao ni Waislamu wenzenu, hao na wao ni sawa sawa nyinyi. Wa ulul arham, na wale wenye uhusiano wa uzawa, wa ulul arham, na wale wenye uhusiano wa uzawa, ba'dhuhum aula bi ba'dhi, baadhi yao ni wanaopendana na wanapendeleana zaidi kwa wengine. Fi kitabillah, wanastahili kupendeleana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Na miongoni mwa mambo anayojua Mwenyezi Mungu ni kuwakusanya Waislamu na kuunganisha nyoyo zao, akawafanya wenye kupendana, kila mmoja anampenda mwenzake kama anavyojipendelea nafsi yake. Allahumma ja'alna bitadhkirika muntafi'in wa likitabika wa nabiyika muttabi'in wa ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina wa auladana wa ikhwanana wa ahibana wa jami'al muslimin innaka ra'ufur rahim jawadun karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.